It.
Why? Why? Why are you meeting me?
Where is the money?
Insulting, stop insulting Kinyanjui.
Account for it.
I account for what? What are you
Don't
The balance of the fundraiser.
talking about?
Kwani ilikuwa pesa yako?
Which balance of the fundraiser? Did you give me money?
Ni pesa ya TikTokers, you need to account for it.
Did you give me money? How much money did you give me that you are requiring balance?
It doesn't matter, ni pesa ya TikTokers.
Ulini pesa ya TikToker yupi? Which TikToker?
Answer the question, where is the money?
Which TikToker? My friend, that money that you are asking for.
Wewe jibu swali, wacha kuleta side story.
Let me answer you because you are a bimbo.
Umeniambia tell us how much you made.
Let me answer you. Let me answer you that the bimbo that you are.
Wacha na matusi.
Sikia.
Where is the 500K?
But 500K iko kwa mkundo yako because that's the money you must have raised.
Where is it?
Mimi, I didn't raise 500.
Sasa hii matusi mimi nitakutoa hapa, ukileta matusi nitakudrop. Be responsible for once. Say what is the truth.
I never raised any 500K. Umesikia? I did not. And if I did, prove it.
You said that. I'll get recording.
If I raised 500,000, prove it later. You are saying I raised 500K? Prove it. That's all. Don't just yeah.
You said yourself na iko kwa recordings.
The recording.
Why you unaruka sahi kwa nini?
You got recording. Please bring the evidence that I raised 500K. Don't just yap.
No, it is what you said.
Don't yap because you have the opportunity to yap on TikTok, my friend.
Didn't you say that?
And I'm going to repeat this so you can get this in your thick skull.
No. Where is the money? Where, okay. Hata kama ni shilingi 10, where is the money?
Wacha nikuambie, get this in your thick skull.
Yenye ilibaki. Wacha kudivert issues.
Get this in your thick skull.
Nimekuaccuse ya kuiba pesa.
The money that was given 100,000 was supposed to take the deaf girl to school. And yes, the people who gave it said no. So what are you going to do about it? Cry.
So where did it go? That is the question.
My friend, who is accountable to you?
Where is it?
Was it your money?
Wewe
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
evidence penye mimi ni chokora.
You before you continue ranting. Onesha mahali nilikula 200,000. That's all I've asked you. Prove what you're saying.
Okay, ulikula ngapi kama si 200,000?
Bring it here.
Kwa ajili ulikula pesa ya Sharon.
No, umesema 200,000. Explain how. Weka hapa. Fanya haraka.
Okay, kwanza sema kwanza toa evidence yangu ya uchokora.
Kama huwezi ukasema hivyo utashinda kukua dwanzi. I've been leaving you ukisema ujinga na takataka juu yangu na nimekuwa quiet.
Nani ajui uliiba pesa ya Sharon wewe? Pesa yenye ilibaki ya Sharon ulipeleka wapi?
I have asked you, can you bring evidence?
I asked you to account for that money.
Sahi. Letter proof that I took 200,000 from Sharon. Quickly.
No, you didn't account for the balance of the money ya Sharon.
Bring your proof.
Why didn't you account for it?
Bring your proof. Don't just yap. Don't just yap. Open up.
No, account for it.
Bring your proof.
Tell us.
You have made a claim.
Ngoja utuambie. After mtoto wa chief, ngoja sikiza, hata wewe jifunze kusikiza.
Wewe ndio umemake a claim. Bring your proof hapa. Fanya haraka. I'm giving you the opportunity.
Jifunze kusikiza.
Niko hapa, give me today.
Sikiza.
Ulete evidence. I'm giving you that opportunity. Don't just open your mouth.
Si basi unipe chance nikwambie.
Bring, yes, letter. Na ulete evidence hapa na screenshot. Ingia big screen. Haraka.
Ngoja. Big screen sasa sina haja kama wewe.
Haraka. Fanya haraka.
I'm not an attention craver like you.
Fanya haraka, chiet.
Sikiza.
Fanya haraka. Nasikiza nini?
Sasa ngoja, mtoto wa chief ilipopatikana hasikii vizuri.
Leta evidence. Leta evidence hapa haraka.
Hiyo pesa ulipeleka wapi? That's the question you should answer.
Leta evidence. Don't just open your mouth.
Why did you take that money?
Nimekupatia opportunity, fungua screen. Weka evidence.
Why don't you answer my question?
I'm answering question for what?
Unataka nianze yako? Uliniona chokora wapi? Kwa pipa gani wapi?
I've told you one thing. Bring evidence that I took Sharon's money. If you do that, I will answer any question you have.
And I'm telling you to account for the money.
Weka. Weka evidence.
Where is the balance of the money? Where did it go? Na kutumia Sharon.
You gave me money. Did you give me money to keep for you?
Where? No. Where is the money?
Did you give me any money to keep for you? Ulinipatia pesa niko na balance yako?
Na wewe ulinipeleka mahali nikakuwa chokora.
Kuna pesa yako huwa nakuwekea? Do I keep any money for you, chokora hii takataka?
Usilete ujinga hapa. Unasikia? Mimi sio kila wale watu una controlling huko.
We umbwa, ninakuwekeanga pesa wapi? Ulinitumia pesa wapi nikuwekee? Chokora?
Pesa ulikuwa unasema mume raise pesa, si ndio?
Wewe umbwa, nilikuwekea pesa wapi?
Kwanza ukadai ni 5, ulikuwa mnasema mume raise pesa, si ndio?
Uogni. Wewe umbwa, nilikuwekea pesa wapi?
Kwanza ukadai ni 500,000.
Uogni. Leta evidence hapa haraka kwenye pesa ilichukuliwa.
Unataka recording, nitakuletea.
You are accusing me on the platform.
Recording ziko.
You need to bring evidence.
No, recording ziko.
Unasikia? I've asked you to bring that evidence now.
Ulidai mume raise 500,000. Is that correct or not?
Umejua nimekuwa nikikuacha we umbwa ukiniongelelea vibaya.
Diana Rose,
I'm not going to let you do that again.
Hebu shaitani hapa usiniletee wewe ubilisi.
Umesikia?
wacha
Giza.
Takataka chokora mapipa mana kuru ni guo.
nini
Unajua
Leta evidence.
kumtusi Kinya?
wewe huwezi nibully, you cannot bully me the way you bully people.
Haraka. You can't call me a thief and I let you go. I will also call you a dog. If you call me,
You treat me with respect.
and I treat you with respect, and that is when we'll talk.
Diana Rose, you can respect each other, answer each other's question.
Shout haitakusaidia.
Wacha kutusi Kinya. Just don't, you can have a insults.
Na mimi nasema ameniambia nitoe evidence. There are recordings showing how much they recorded na ni hao wenyewe bipolar walikuwa wanatupea updates.
Yeah.
Mara ya kwanza akasema wameraise 500,000 Kenya shillings.
Yeah.
Baadaye akarudi akasema wali exaggerate ni 300,000. Kufika ni akasema kwa ile wamekosana na Sharon ataenda kusupport mtoto yule deaf wa chief.
Yes.
All this is on record.
Okay.
So kwa huyo chief the amount spent was only 14,000.
Mm.
Ikapatikana ule mtoto hana ugonjwa wa kutosikia, ni vile anakuanga na hiyo shida wakati wa baridi. So it's upon Diana, where is the balance?
Nani anani mute?
I'm the one who has muted you because
Unless you stole it, where is the money?
Why? Why? Why are you muting me?
insulting, stop insulting Kinyanjui.
Account for it.
I account for what? What are you
Don't
The balance of the fundraiser, kwani ilikuwa pesa yako?
talking about? Which balance of the fundraiser? Did you give me money?
Ni pesa ya TikTokers, you need to account for it.
Did you give me money? How much money did you give me that you are requiring balance?
It doesn't matter, ni pesa ya TikTokers.
Ulini pesa ya TikToker yupi? Which TikToker?
Answer the question, where is the money?
Which TikToker? My friend, that money that you are asking for.
Wewe jibu swali, wacha kuleta side shows.
Let me answer you because you are a bimbo.
Umeniambia tell us how much you made.
Let me answer you. Let me answer you that the bimbo that you are.
Wacha na matusi.
Sikia.
Where is the 500K?
But 500K iko kwa mkundo yako because that's the money you must have raised.
Where is it?
Mimi I didn't raise 500K.
Sasa hii matusi mimi nitakutoa hapa, ukileta matusi nitakudrop. Be responsible for once. Say what is the truth.
I never raised any 500K. Umesikia? I did not. And if I did, prove it.
You said that. I'll get recordings.
If I raised 500,000, prove it later. You are saying I raised 500K? Prove it. That's all. Don't just yeah.
You said yourself na iko kwa recordings.
The recording.
Why you unaruka sahi kwa nini?
Iko kwa recording. Please bring the evidence that I raised 500K. Don't just yap.
No, it is what you said.
Don't yap because you have the opportunity to yap on TikTok, my friend.
Didn't you say that?
And I'm going to repeat this so you can get this in your thick skull.
No. Where is the money? Where, okay. Hata kama ni shilingi 10, where is the money?
Wacha nikuambie, get this in your thick skull.
Yenye ilibaki. Wacha kudivert issues.
Get this in your thick skull.
Nimekuaccuse ya kuiba pesa.
The money that was given 100,000 was supposed to take the deaf girl to school. And yes, the people who gave it said no. So what are you going to do about it? Cry.
So where did it go? That is the question.
My friend, who is accountable to you?
Where is it?
Was it your money?
Wewe ni mwizi.
Was it your money?
Kama huwezi onyeshana ulipeleka wapi, you are just a thief.
Ilikuwa pesa yako? Was it your money?
Unaita wengine wezi huku na cartel.
Was it your money?
Na wewe ndio unaongoza the biggest cartel hapa unaita bipolar.
Ati pesa ya Sharon ilikulwa. Bring evidence. Bring evidence pale pesa ya Sharon ilikulwa.
Wewe ni mwizi.
Bring evidence.
Kama si ukweli,
I have the right any day.
wewe ndio ulipata hizo pesa, account for it.
If I want to give help, I can give help and withdraw the help.
Account for the money ya Sharon.
Unasikia, account for which money? Did you give me money?
Ya Sharon.
Did you give me any money?
Tell us, give us a breakdown.
Ulinipatia pesa wewe?
Achana hiyo, mimi sikutoa pesa, lakini you have to be accountable.
Kama unaniuliza breakdown na wewe umekuja hapa kuna accuse. Wapi hiyo breakdown yako? Where is the breakdown that you are accusing me with?
Wewe mdomo yako ilisema ni 500,000.
Bring yours later.
Ulikuwa umelewa ama umerogwa?
Nililewa, mamako ndiye ananilewesha guogni.
Where is the money? Why you avoiding that question?
Unaita
Where is the balance?
Aya,
majina ati nililewa.
Kinyanjui, you can move on from that because now
Ati ananiambia ninalewa. Nalewanga na wewe unaniona?
give her another example. Give her another example and you can hiyo ameshakuambia. Then give her another circumstance.
Ala? Ati nalewa. Unaniona nikilala kwa changade na wewe?
Uniambia nini? Hakuna kitu ameniambia.
Fanya una
Hajakuambia, najua hajakuambia, lakini
We, don't play with me. Kila siku unafungua mdomo yako kwa platform Diana Rose, Diana Rose.
give her.
Umekosa kazi ya kufanya?
Naona unafungua kusema Kinyanjui ni chokora.
We, get some content. Don't use me.
Tulikula nayo kwa pipa.
Umesikia? Get creative, get creative and use your own
Haya, Kinya
I am very creative and I'm not a liar like you.
content. Umesikia?
I've never lied here.
Get creative and create your own content.
Wewe unadanganyanga watu wa manipulate.
Stop your obsession.
Usilete ujinga hapa.
Ati mara unaita nani mjinga?
Mimi ushaniona nikienda kwa mganga.
Nani mjinga kukushinda at your age?
Si ulienda kwa mganga wewe?
Enda ukalee wajukuu.
Mtu wako Amerika na anaenda kwa uganga.
Who would want to be on TikTok when they are 85 years like you? Nani mjinga?
So
Unazumia mwana
wa
na usikuja kututusi, hebu angusha
Diana Rose, are we
ala
huu mjinga.
or are we insulting each other?
Usilete ujinga hapa. Hapa si hiyo si hapa si
Kama ni mjinga, nani?
unaita
Guys, if you can't have a conversation, Diana Rose, if you can't have a conversation, it's okay. Thank you for coming. We can No one is
Cannot insult me.
Ah, mtoe FIP, mtoe huyu
insulting you. No, it's not insulting.
Hakuna nita
Yeah, it's okay.
kwenda huko atuletee ujinga.
You cannot be insulting people. Like, don't insult here. Kama you can't have a conversation, it's fine. Because every other time, this is what happens here. Guys, Diana Rose, kama huwezi have a conversation, you can't just come attacking. And it's every other time, Diana Rose, you're here. I don't know what I kai. Ah, mi nimechoka. You cannot.
Kinyanjui 10.
Kwani hawezi kalisha matako zake huko kila saa mpaka akuja hapa kuleta ushuru.
Kinyanjui 10. Kinyanjui hoye.
Ah, sasa titoke vipi? Anyway, asitulete
Mtoke ameshasema ile iko nayo. You know, guys, I'll have to say this because it's just every other person who comes here, it's always called you. I will not have this. Kila saa inakuwa tu is, you can't have a conversation, Diana Rose. Nimeacha hata mkae na Kinyanjui. I'm trying to mute you. I'm trying to, it's okay, it's fine. We can move on to other things, guys. If you're ever ready to have a conversation, you can come and have a conversation. Here, insulting each other, no, that will not be allowed.
FYP, you can never have a conversation with Diana.
You will not.
You cannot unless you are in the bipolar platform where utatukanwa alafu utoeshwe na mapatipati. She cannot answer a simple question.
You know what? I always give people chances and I always am patient. And ndio mnasikia hata nitaambiwa sijui analamba ni. No, no, no. I'm very patient, especially with my guests. But if it's each and every time there's a pattern and it's only this one guest who wants to, no, it's okay. Tunaweza kaa kila mtu, and then when we are ready to have a conversation, we can meet up, guys. Maybe tempers are too high. It's fine. Wacha tu nini.
No, it is time Diana Rose reformed. Huh?
Yeah.
Amekuwa akidanganya watu karibu kila kitu. Ako na financial scandal, ako na uongo, ameenda kwa mganga and there is evidence. Eh? Saa zingine anajifanya ni Mkristo, saa zingine anasema God does not exist, anajifanya feminist, kumbe yeye ndiye anapiga wanawake kuliko mtu mwingine hapa eh?
What? Kinya ameabuse. No, I just want to understand from the person. Kinya ametukana na nini? Pengine mimi sijasikia. Amesema Diana Rose ni mwizi because she cannot account for it.
Exactly.
But you guys were not even having a conversation. Sasa what was that? Unajua, I'm trying to tell you to have a conversation.
FIP, hebu nikuulize,
Mwingine, so it's fine. Yeah.
hizi moderator settings umezipea hatuwezi filter comment. Unajua sasa hii ndio inawekanga kwa trolls.
Hata sijaona.
Sasa comment section, Diana is gone but they are still abusing Diana.
Umejua vitu mingi. Kapunye ndio alitusi mi comment section hata mi si.
Anasema mafax, hakuna mtu anamtusi. Hebu angalia hizo comments vizuri.
No, but she's no longer here, so I don't see the need of comment section to continue abusing Diana here.
Yeah, guys, usimchill, mrelax. Guys, no,
Asanteni sana all the gifters. Thank you so much. Hatutakuwa tunakontroliwa hapa na mtu mwenye ajielewi. We cannot allow.
one person.
We must challenge watu wenye wajielewi ati ndio wanatu control, wanatupea matheory na Google. Yeah? And then they twist facts to fit their wicked minds.
Mambo ya kutaki mimi. Everything. But kutusiana no, guys. Mwezi kuja hapa. Nini hata nime nini because I know Kinyanjui is a moderator and alikuwa ready to if Kinyanjui had done anything to protect himself, it would have been okay. But now hata yeye alikuwa anavumilia hizo vitu all round and round. It's fine. And he's not the one who dropped her anyway. So let's continue. Hata mmejaribu. Hiyo nini yenu isiwezi. It's mind. Aya guys, imeisha. Tunaendelea na conversation yetu. Hiyo imepita. When Diana Rose is ready to have a conversation one day, I think she will come back. And she's always welcome to come back and have a conversation. Not that.
Not that, not what we just whispered. Jasper Omondi na self love, mnataka kuja juu ama mmenini, mmetuma bahati mbaya. She will come here, Diva, and have a conversation because I said so.
Lakini FYP kusema tu kweli,
Come here and have a conversation anytime she will come, but not what we have just observed. That is not a conversation.
lakini wacha niulize tu FYP na roho mzuri, mtu ana akili zake anaweza endelea kuendelea platform yenye anapigango 10 kila siku, anarudi in shame, anakuja mara moja mara mbili.
No problem. No, if she was here to have a conversation, Kinya,
Sisi yake tulienda mara, mimi nilienda yake mara moja akanifukuza na patipati and I've never been back because I'm bright.
no. This one it's okay.
Yeye ni stupid anakuja kuja hapa.
Unajua yeye yuko na rules za platform yake. She can do what she wants in her platform.
Yeah.
For me, I am open to anyone who wants to have a conversation. It is fine. You know, when you, hiyo ni kama sasa we are comparing. I know I said it before, everyone has their own rules. Mimi, when you have time, when you can have a proper conversation and you're ready to, you're welcomed anytime. But that was not a conversation. Abuses are not allowed here. I tried to mute, mute, mute tuone. But you saw, hakuna mahali ilifika. There are no answers given. There's no conversation in nini. Hiyo tu ilikuwa, it was such a session, you saw it.
Na mimi ulikuwa unanimute mimi natulia.
No, I even muted you just once because at the end, na naona unatulia. That's what I'm saying. Wewe ulikuwa unaona hapo kama kulikuwa na matunda yoyote.
You see, the day one day I pray very hard that one day huyu mdada atapata grace ya ku have a conversation with people, not lecturing them, sio kuwastomea kama watoto.
Was it that is said last time.
The grace to answer question.
That is what we look forward, I look forward to. That one day Diana Rose can have a conversation and just have a proper conversation.
Yes.
Umejua hii kitu ya kusomea watu ni kama wewe no and talking down because you can talk faster. I said it. It doesn't mean that you because you can talk faster ama you have bigger English words than anyone else that you are more wiser, that you are more, you are better than the next person. No. Come and impact your knowledge to the next person. Kama unajua kitu, kuja umwelezee and have, that is what a conversation is. Yeah, that is what a conversation is. So yes, one day, hopefully, one day we will come to that. Because for me right now, pali tumefika, I have not seen any other guest being aggressive as Diana Rose. And every other time, utasikia tu hata leo, FYP platform yake ajui kucontrol sijui comment. FYP sijui platform yake, and it's fine. I take it each and every time. And even today, whatever will be said, I will take it. But I am looking forward to one day to just look that anyone, not just Diana Rose, everyone on this platform can just sit down and have a sober conversation. Maybe that day will come, maybe not. Yeah, it's sad though, but you can never change anyone. Me, I'm grown. Mi vitu zingine hata sishikanangi. If that day comes, well and good. I think Kinya will be here. If not, someone else will be here. Me, I will be here. And we can have a proper conversation. EC, it's not something that hatupigani, hatuuani. Ama ni aje Kinya?
I think hata vile comment section wanasema that day tutangoja sana, it will never arrive. Labda arudishwe mental asylum where she was. Si hata hajaienda mental asylum. Aende atolewe hiyo wazimu ndiye arudi.
Okay, Kinya, we can move on from that. She's not here. Tumeshasema, wamesikia. We can move on to other things. Kinya amejam. Lakini hata kukuita Kinya chokora. Umejua sasa unaita mtu chokora, you don't even know the person. Ama hizi tu ni matusi. Umejua kuna watu wanaitanga mtu we ni umbwa, sijui chokora. Na ujui hata kama huyo mtu ashaikuwa chokora. You know, I don't know guys. Maybe as people say, we are very different too. Hmm? I'm looking forward that one day we'll have proper conversation.
Right,
Hi Twinkle, hi opinion. Yeah.
So I want to understand something based on what we've just seen. Of course, there's no progress or productivity that came out of that whole thing.
But then what I picked was basically nobody is allowed to ask for accountability because if I choose to have a mchango today and my supporters choose to support me, then no accountability should be given. Is that what we understood? So basically,
Yeah, she says the only people she's accountable to is her so-called rich friends.
I got out of
Kwa hivyo asituleteange michango
no. I mean, okay.
yes.
huku, waendange kwa WhatsApp wachangange huko.
No. I mean, what I'm simply saying, so on this platform, nobody should question why somebody amechangiwa, isn't it?
No. That's not it, Twinkle.
That seems to be the implication of the conversation that has been here.
Uh-huh.
Ina kidogo, that's not what she said. And that's not the conversation.
Uh-huh.
What Diana Rose was saying and alluding to was that and she raised money. Whatever other money that she had went back to those, it went back to herself. Because the people who raised it, walimkataza to use it on, that was the answer she gave. The people who raised that money stopped her from giving it because they raised it for a cause, and the cause was Sharon. But they took it back and said, no, that money is not going, whatever balance you have is not going back to Sharon, for example, because that's the case in point you've seen.
Yes.
So she was asked and she said that money did not go to Sharon. So I have that money. She has that money. So if it's accountability, it goes back to her. She has that money in so many words. But that's what she has said. And she said it again here, that the money is with her. Because she had it, she was the custodian of that money. Akaambiwa, don't use it any further on Sharon. But it did not go back. So yeye ndio yuko na pesa, kama alikula, kama aliweka kwa savings, you just know that she's the one who remained with that money.
Oh,
And she has said it, yes.
Ni akubali alikula mambo ishe.
okay.
I'm going to find you. Hautaamini. Take it to the bank. Take it to the bank. Na utalia. Take it to the bank. Ii, ati ananiita jina saa yote. Akiamka asubuhi nini? Mboro yake ishasimama na jina ya Diana. Asiponitaja jina mboro isimami, umbwa. Ala?
Imagine nyinyi ndo mmefungua hiyo platform akiwa na taps tu mbili. Huyu kibogoyo anaanza kumpea stori za uongo, anamripotia tu uongo.
Hii? Yes.
Diana Swale, Diana Swale, Diana Swale, ni nini mbaya?
Hala? Alikuwa nani? FYP alikuwa na nani akimwatch? Who was watching FYP? Kama sio FYP na maybe nini yake na masudo zake mbili na huyo Kinyanjui na sudo zake tano. Nani tena? Who was watching na? Nani? You are declaring war with me. I am ready for it. Umesikia? I'm ready for it. Tutaenda mpaka mwisho. Umbwa. Ati kidogi kinaniuliza ati pesa ya Sharon. He, umbwa. Ni kama ulitoa pesa yote ya Sharon. Nigolo pesa Sharon ni. I takataka yukunyasai. Wezi. Ile time yenye pesa ya Winnie ilitolewa, huyu Kinyanjui si waliiba pesa wakiwa na Mwakio? Si aliiba pesa wakiwa na Mwakio eti wanaenda kufanya investigative journalism. This thief. Huyu Kinyanjui si ndiye aliiba pesa wakiwa na kina Don King? Huyu tag hapa anafikiria nani hawezi kuongelelea wizi wake? Ati hiki kitu pia ndio sahihi nakuja kuniuliza pesa. Mwizi. Wakati wa Winnie, vile Winnie alikuwa ameua mtoto, si huyu umbwa ndio walikuwa wanatumika kwenda kufunika evidences. This dog ati sahi siku hizi amekuja kukaa kwa platform anajifanya is a person of integrity. A dog that went to plan with another woman after she has unalived a child to cover up the story. It was that dog sitting on a FYP's platform. Unafikiria tulikuwa tumenyamaza tu because hatujui?
You think now because you are quiet we cannot say some things? Ni hiyo hiyo umbwa hii ndio ilikuwa inaenda huko inatumiwa tu pesa tudogo, wanaenda mpaka hata huyo nani mwenyewe. Yeye amekuja hapa eti anajifanya eti anajua kuanalyze watu. Can you tell us what happened to the bribes you were paid when Winnie aliua mtoto?
Thank you, Sese.
Umbwa. Takataka. Useless man. Ndio maana ulifukuzwa kwa Mwakio. Mwakio alikuambia uende uoshe mkundu ndio ukae kwa platform yake.
Thank you, Brighton.
Unaambiwa uende uoshe mkundu, ati uende uoshe mkundu, a grown man anaambiwa aende aoshe mkundu ndiye arudi. We enda usign up for nini, senior living na senior pesa za senior upate. Ati journalist. Journalist una investigate nini mikundu ya wanawake kwa TikTok? Ati journalist. You are just a person thriving and preying on women on TikTok. That is why you find people like Ati, another thug like you, attractive. Ala? Sio ndo kazi mnafanya hapa? That is why you are attracted to thieves like Ati, because you are also a thief. That's what you are. Ati mwanaume wa 84 years old ako kwa platform anasema vile ati Ati ni crush wake. While 84 year olds wenzako wako pale nyumbani wameretire in their homes, building and doing things, taking care of their grandkids. You are here still looking for an opportunity to steal from women. Useless. Huna mbele wala nyuma. Ati wewe pia unani address. The only day I can allow you to address me is when you fix your teeth with your own money. Na ujinunulie na uende kwa optician na pesa yako. Hapo nitakuheshimu ni address. Unasikia? But you at this time, saa hii kama bado mpaka suruali na boxers unanunuliwa hapa kwa TikTok na wakina Meru Pretty. Ndikome. Don't play with me. Umesikia? Ile siku utaanza kujinunulia condom peke yako ndio utaniongelesha. As long as you are still being, bado unanunuliwa tissue paper ya kupanguza matako na boxers na wanawake. Don't. Umesikia? Na nimenyamaza nikiona mtu mbwa ingine hapo, huyo Ayoti. I'm waiting for that Ayoti very well. Unasikia? I am waiting. Takanyaga umbwa mpaka meno zirudi 32. Ziache kukua 99. Ati wako pale amepose. Eti kwanza vile ulitaja mamangu, nitaleta mpaka mamako hapa. Yes, you touch my mother, I bring your mother, I bring your stepmother, I bring your stepsisters and brothers wote. What is good for the goose is good for the gander. Unafikiria nilikuwa nimekuacha we umbwa? Niko na wewe mpaka mwisho. I've just been waiting to get better. Nimalizane tu nipone vizuri. Wewe nitakukanyaga hii TikTok. Hautawahi kuamka na utaniheshimu. Mimi nafikiria mnaweza kunishtua na hizo masudo zenu mnatengeneza. Mimi. Hey, ati si mmejaribu? How long have you people tried? For how long? Si Diana bado yuko hapa. I'm still here. Unasikia? And you still talk about me. I don't even talk about you. You still zoom where I am. You still want to know what I'm eating. You still want to know where I'm sleeping. You still want to know what's going on with my life. Useless, idle dogs on TikTok. Ati maumbwa zenye haziwezi hata kujichangia pesa yao. Mtu analipiwa, amefanya mtoto wa wenyewe alikuwa anataka hata kujiua na nini? Na bunduki. Eti anani analyze. Yawa. Unakula mpaka pesa za veteran zote. Eh? Ati unampata kio kiumbo ati kiko pale kina analyze. Unani analyze na unalala na mwenda wazimu. So ni analyze kama unalala na mtu mwenye kichwa yake iko sawa. Sio ulale na wafungwa, urudi tena ulale na mwenda wazimu. Ish. Unafanya mpaka mtu anakuja kulia kwa TikTok. A big manipulator. Unasikia? Hii. Ati unakuja hapa ati unajaribu kunianalyze mimi. Eh. Shi. Nichezee.
Si ati unafikiria nyinyi ndio mnajua kuongelelea watu hapa kwa TikTok. You can go and record. Ngoja uone utaona. Mbwa ameshinda kwa platform na jina yangu. Akiamka Diana. Akienda kulala Diana. I don't even talk about this dog. I think the only day niliongea juu yake ni nini? Recording ililetwa hapa. Unaona? Ngoja, usimute umbwa. Don't mute it, okay. Wacha nimwambie kitu.
Aha, nimemute.
Wacha nimeze nikunywe maji. Let me drink water. Aha. Umekuja hapa kuniambia ati you don't fear. Wait, let me read what this dog is writing. And I'll always refer to you as a dog because only dogs take advantage of people. Let me read what nani amemute hiyo umbwa, lakini nyi watu hamko poa. Si nisema mumwache hapa ni nini? Nimjibu. Nijibu hiyo umbwa. Kwa nini umwache hiyo umbwa? Imeenda. Oh, umbwa imeenda, imetoroka yenyewe. Imekimbia, haikutaka kusikia. Ati amekuja kunichokoza. We unichokoze na nini? Enda ukachokoze Beirut. You fix Beirut's nini? Beirut's bank account yenye uliibia pesa. Mtu anajiogopa mpaka anaogopa hata sauti yake. Zero confidence. You don't even love yourself. Alafu unakuja hapa ati kusema eti uko na courage ya kuniaddress. You are afraid of yourself. You can't even face yourself. You can't even look at yourself in the mirror. And you're coming here to address me. You need to start loving yourself. Unasikia? Love yourself first. Unasikia? Love yourself and your 92 teeth. Have confidence ya kukuja kwa kamera. Hata ujipendi, unajichukia we mwenyewe. Hapo unakuja hapa eti unajaribu kuni address. Low self esteem. Mwanamke ako na low self esteem, zero. Your self esteem is at minus in the negatives. Anakuja kuanalyze mamangu na hata palipa kuzika mamake walishindwa. Hata mahali pa kuzika mamako ndo ulishindwa, alafu unakuja kwa TikTok kuanalyze mama yangu. Takataka.
Eh. Oh.
Tutaenda nalo kila siku vile mnataka hivyo. Ati wewe anajifanya ati if you come here don't insult. Yet her platform is based on insult. Kinyanjui, si nilikuwa nasikia hapa Kinyanjui akinitusi na hakuna kitu alikuwa anafanya huyo FYP hakumkataza. So vile nimeenda huko nikamtusi, ndiye anaona uchungu eti ananimute. Takataka.
Mm.
Unawakajipendi. Ndio hiyo nimekupatia mboka kidogo. Kesho ununue maziwa na mkate. Patie Kinyanjui something for his stomach at least. Ati ananiambia ati nimelewa. Unafikiria mimi ni kama wewe mlikuwa mnaenda kukunywa pombe na Mwakio, alafu unamfinga umbwa hii.
Ama unafikiria vitu mlikuwa mnafanya tu kwa tumejua? You think I'm like you, Kinyanjui? Ama unafikiria mimi ni hao wanawake cheap wa TikTok wenye wanaweza hata kushare meza na wewe? Mimi Diana Rose. Ni share meza na wewe nikifanya nini? Ala? Mimi, vimi. Ati nikae chini ati I sit with you on the table ati I'm having a discussion with Kinyanjui. Yawa. Nyasaye huora. Mimi Diana Rose ati nikae kwa table, ati nimeenda kukutana na Kinyanjui, nimekaa naye kwa meza, ati nakura, ati ninashare table naye. Mimi wewe unaweza kaa tu na matakataka kama FYP bwana, not me. Hey, mi ni mwanamke najitambua bwana. I don't sit with chokoras of men. Hii, mtu mwenye ni yaya mwenye hana hata penye anaishi hakuna mtu anajua. Takataka mwenye maskini kama ati mwizi ndio anasema atamweka kwa payroll. Imagine a thug like Ati saying she will put you in a payroll and you are addressing me. Women asking to put you on a payroll and you are addressing me. A man that has nothing on his head, nothing on his legacy, zero, nothing to celebrate, nothing to be commemorated for. Huyu hii umbwa ikikufa itakuwa obituary yake itakuwa died on Monday 9, was born on Friday 9 a.m., died on Saturday 10 a.m. and was buried.
We.
Takataka. What can people say about you? What's your legacy? What can anyone remember you with? Ndio unakuja hapa tunani address. Hala? Died while zooming on FYP platform. Takataka. You are a senior citizen. Retire. Umesikia? Utakufa kwa TikTok ukizoom. Ukingojea ma inbox za wanawake. Utaanguka ukizoom bwana. Yawa. Simon Makonde wa TikTok. Ibiro to. Utakuwa una zoom hivi alafu unaanguka tu. Ni hala has nothing. Nothing to write home about. Nothing at all. Nada. At 84 years. Hala? Hii. Na asubuhi akiamka, Diana Rose. Utadhani amechukua picha yangu ameweka kwa nyumba yake ananyonga na mimi. No wonder he mentions my buttocks. This is an obsessed person. An obsessed human. Mimi. You think I can even associate with you in any setting? Mimi. Hata nikiambiwa nikae na Kinyanjui ni have a discussion kwa meza nikae na yeye hapa ati ndio nikuwe alive the next day, nitapick kifo. I'll pick kifo. I loathe you. You disgust me. Nao wenye unakaa nao. Cheap human. Takataka. Ati we pia umepata guts ya kuniuliza ati pesa ya Sharon. Pesa ya Sharon mamako ndiye alinipatia nimweke? Ama wale malaya wenye unawatombanga huko kwa mabrothels walinipatia uniweke? Ha? Ama hao wanawake wenye unawaingianga kwa inbox walinipatia? Is there any woman wenye unatongozanga kwa inbox alinitumia pesa? You think you know the people that even support me financially? You know them. You think you'll even know them? You think there are people who will even want to associate with you? Ish. Ati wapi hiyo 100,000? Ni kama wewe ndio ulinipatia hiyo pesa. Hey, nimesema niko na nyinyi, niko na wewe bumper to bumper. Na msi hiyo story ati sijui ati oh, ati she's triggered. Yes, I'm motherfucking triggered because I don't like when poor men address me. I hate when poor men address me. I'd rather be addressed by a wealthy man, a rich man one, not a poverty-stricken pongwat. A poverty-stricken pongwat that has to beg on TikTok to buy boxers and cover up his useless hanging balls. Don't address me. I don't like when poor people follow me. Ish. Ati unakuja hapa kuniaddress kuniuliza ati sijui ati pesa ya Sharon. Pesa ya Sharon mamako ndiye alinipatia. Umbwa hii. Ati nakujibu kama nimelewa. Umewahi kuniona kwa hizo brothels penye mnakunywanga hizo chang'aa? Mapombe za 10 bob za komando. Umewahi niona huko? Have you ever seen me even sitting? Hata nikiwa Kenya, do you know the places I used to go even to just entertain myself? Takataka umbwa. Guok.
Che. Robert Burale wannabe. You are the older version of Robert Burale. Robert Burale wannabe. Unafikiria you are attractive to people here. Hata I wonder the women who think you are smart. Ala. Wanawake wenye wanafikiria uko na akili na washangaa. I even wonder, like, what kind of women are this? Ni machokora watoka wa kutoka wapi? Ati umekaa pale hivyo kwa platform ati you are giving your opinion on feminism. A useless bulldog. Toothless dog. Kama unajitambua, nimekuambia fix your teeth na pesa yako. Ala. 24/7 kibwana kibwana mzee mkubwa ameshinda kwa platform. Ala. The first man that will ever die by zooming. Death by zooming, my friend. That is what will be your cause of death. At you are proud saying that women are going to be putting you on a payroll. Gigolo. Chronic gigolo. Hala? Shh. Kila saa Diana Rose, Diana Rose, Diana Rose. Ati unafikiria siwezi nikakujibu mimi? Naweza nikakujibu hapa, nikakujibu popote, anywhere that I want. Unasikia?
السمائية على الثرن 75 هاي مال غرفتي.
Taka taka. Exactly, Mson. Sikia, hebu sikia, umbwa imejua the word triggered. Unasikia watu wao? Useless dogs go and talk about me and expect me not to respond because watakuja kuandika the word triggered. Stupid dogs. Ero. I will respond. I have a right to respond. If you mention my name, I have the right to respond. Unasikia? Whatever you want to say, whatever you want to change it. Ati mnafikiria mimi pia mtanitumia, mtanichezea na hiyo gaslighting language yenye mnatumia hapa, the cheap word that you acquired, all the madwanzis wameacquire kwa TikTok, ati triggered. Guo gigi. Motherfuckers don't like when a poor man, old man addresses me. Nijikute tena nitakuwa na kujibu. Ukini address anywhere any day, I'll be jiburing you. Nitakuwa na kujibu na hao wanawake wenye wamehang kwa makende zako, nitawajibu wote. Hao wanawake wenye umewaanika wameshika makende zako kama pegs, nitakuwa na wajibu wote. Unasikia? Na hiyo chang'aa yenye unakunywa, pombe cheap ya kibao, eti uko hapo hivyo unakuja kuniambia. Ish. Hey. Ati mnafikiria nyinyi ndio mnajua kuongelelea watu. You are the ones who have opinions on people. Hala? She. Ati you are the ones who have an opinion on people. And when people say something, ati now you cannot. Ala. If you address me, I will address you. Nasikia? Hey. Anytime you address me, niko na wewe. Niko na wewe. Imagine. I don't know how it moved from Roch to Meru Priti ikakuja kwa Diana. Ala. Sijui. She. Eh. Woi, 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 woi. Eti wamekaa pale kwa platform. Wamekuja na machokora zao, wamekuja wameenda kujigather hapo hivyo kwa platform ati wanataka kuniaddress. Ati akianza kuniaddress, machokora cheap women wamekuja kwa platform wanaandika hapo ati kita finya, kita finya, anafinya nani? Mtu mwenye lazima angetengenezewa meno na nini ndio aone. Anunuliwe mpaka glasses. Atafinya nani? Yes, FYP ndiye alianza kunitaja. I know. She's very evil, a very vile, dark-hearted woman. Alafu ana pretend hapo eti sasa anajaribu kuongea na ati she's a peacemaker. Ala. Jinga hii.
Nimekuambia niko na wewe. Anytime utani mention, guys, by the way, mukisikia ameni mention anywhere, muniambie. Takuwa na address hiyo umbwa kila mahali popote akini mention. Mimi sio Ati. I'm not a cheap woman like Ati that has to please men on TikTok. Ndio uniletee ujinga yako. Umesikia? I don't depend on men's validation. I don't and I never will. Sitawahi. Shh. Taka taka hii. Eti Diana alichukua 500,000. Hiyo 500,000 mamako ndiye alinipatia. Ish. Unitaje tena. Ehe. Huyo panya naye ako na trauma tunajua. Panya si alikula pesa za watu alafu alikuwa anakuja hapa anatumanipulate, anajifanya vile ako na depression, anataka kukufa, anataka kujiua ndiye atumiwe pesa. Useless person. Useless. Ah, huyo naye hata usitaje. Maiye mnyonyi. Huyo hata ii. Pana huyo hapana. Wanaume badala ya kwenda watafute pesa wasaidie mabibi zao wako kwa TikTok wanangoja wapatiwa 2000.
Ati hii takataka ina kwa dress hii kumanjui kimanjui. Hii takataka na FYP huko. Ah, tulisema hii streets lazima tutafit.
Yes.
Tulisema hii streets lazima tutafit wote takataka hizi. Naenda kazi lakini nawakuja kuwakanyaga takataka hizi. Hmm?
Hey, yani umesema after work, amka kumekucha. Tuko hapa tena, nitakuwa natega sikio nisikie kama nitakuwa natega sikio nisikie kama ananitaja.
Kumekucha, kumekucha Kimanjui. Tunapea mboka ya kesho. Tuko na nyinyi mpaka kwa hizo mboro zenyu. Tuko na nyinyi takataka hizi.
Yes, mpaka mwisho.
Niko na nyinyi hapa mpaka mwisho.
Yeah. Uh-uh. Eh. Mm. Nimalize kupika.
Nimeambiwa ni wakati na Miss Moranga nisikue Zuma na 85,000. Eh? Ati nang'ana na wajukuu tap tap. Utakufa kwa live jamani.
Kwani mmeenda commercial break?
Ninapika na nini? Na narudi na napika kitu hapa, nataka nimalize kupika.
Oh.
Ndio.
Habari zenu team Bipolar.
Kwa nafaa sana Liz, hizi nadi?
Aje.
Platform guys, nilishuka kwa nini?
Ama ni nini?
Si nilishuka juu Kinyanjui alienda pale akasema eti huyu kwanza mwenye alikuwa amechukua mpaka amechukua mpaka pesa ya Sharon.
So yeah, he just described what you are. If that is an insult, you were here and you insulted him heavily.
Ala? Ala?
And that part only is what I've heard. And I don't want to take that. Because every time Diana Rose is here, she always goes out with a lie.
Mpaka ananiita ati ananiita mwizi. Kinyanjui. Kinyanjui ananiita mwizi based on what? As who? That is why I came to the platform. There is nothing like a lie. That's what happened.
Because you were insulting her. What insults?
No.
Because you cannot hold a conversation. You cannot hold a conversation.
Ati I cannot hold a conversation. I came there to
And if you knew Kinyanjui is beneath you, why did you even come in the first place?
kwenda huko. Why do you put Kinyanjui to talk about me?
Because this place, we only want people who will have conversations. Ukikuja upate kama ukiangalia on the fence and see that Kinyanjui is not your level, then don't come.
Kwenda huko, which conversation? Which conversation? Which conversation?
Why were you here?
Which conversation?
And this is not a place for insults.
That is a place for insults.
That's it.
That is the home of insults. Kinyanjui insults me there every day. That is the home of insults. Hatunajifanya it is not a place for insults. Allah. Eh. Yes. It's not the first time Kinyanjui ananitusi kwa hiyo platform. Kinyanjui wakes up with my name every day in the morning. Mpaka jioni is Diana Rose. Ako pale ati sasa anajaribu kumprotect.
Don't go lying that Kinyanjui was insulting you. That's all.
Ai? No, he was not insulting me.
Say the truth.
He was kissing me on your platform.
And yes, you can say anything about me.
No, he was not insulting me.
You can describe me in the manner that is best
He was kissing me. Umbwa hii. Umbwa, wacha kuzima hiyo umbwa. Dogi. Shit. Hala? Kwani mimi ni kichwa changu ni mbaya? Nikienda kwa hiyo platform nilienda kufanya nini? Stupid. Ati this is a home of conversation. Which conversation? Kwani nilitoka hapa kwa nini? Si nilikuwa tunasikiza hapa the whole time. Why did I leave this place to come there?
Why does she keep coming here? Kwani hana akili ya kujua?
Ala? Takataka hii. Kaa hapo na huyo chokora wako. Yay.
Niwatoe.
Toa hizo machokora ziende huko zikapiga kelele huko. Mimi I've said what I've said. If you like you can cry. Stupid people.
Kama ilichangwa,
Atakosaje, excuse me judge, atakosaje kudrive Lexus na yeye ni ombaomba? Of course.
Eh? Yaani hiyo kuombaomba imefanya
Mi niko chonjo, hebu tuone.
So huyo dem alikuja hapa akisema ati people have gotten enough, watu wengine wacha wapate. It's not about watu wengine kupata. This was a gift to the person who was tapped the most. It was not a charity. And I want to clarify hii, Charlie, because people say I'm entitled. Guys, I'm telling you the truth, eh? TikTok ikifunguliwa na Mchina, walieka section ya kugift. You can gift even somebody who is richer than you because you want to give them a gift. TikTok was never set up hizi mambo za coins ndio ikuwe charity program. However, when people want to help and do some charity program kama za unga, it is a self decision. Umeona? Mtu ana decide anasema, oh,
Hawekei mtu bunduki hivi kwa kichwa. Yes.
yeah, it is just a self decision. Mtu anasema, oh, I do understand that I'm more enough, let me give it out in terms of M-Pesa. Sasa huyu alikuwa kwa Okari ati anatetea ati politician amekosa pesa yake kwa mfuko, ana control pesa ya Meet the One mwenye anatukana hapa sahii. Sina alikuwa na control pesa ya Meet the One ati wapiane watu wa unga. Meet the One na wewe, Meet the One is much more a politician than you. She has done something for people. Na hii wacha nikuulize swali moja.
Pesa na control ilikuwa ya Miss the One.
Yeah, pesa ilikuwa ya Meet the One, ilikuwa Meet the One apee Okari universe.
Alibetia nanio universe on her head if she shows the ticket. Oh, it was like this. Show me the ticket. Nanio alikuwa anasema anakuja German kwa birthday ya Humble. Akamwambia, "I don't believe. If you show me the ticket, I will give you a universe." So when she showed the ticket, waka decide, okay, Apeane nini? Cinderella. Apeane watu hapo kwa platform. And then me I said, patia watu wako ambao first of all huwa unashindanga nao, you're always there with them.
Unga.
Hata kama sahii kuna mtu ametap sana, maybe ni mtu amekuja leo, but there are people nanio you chill with them every day, Okari. So start with those people first. Ndio akasema give Cinderella.
That. Unaelewa?
Yeah.
Yani Shali hata Shali was the one taking what at the highest tapper. You know, and you know Shali, me myself, eh? Because Okari had told me, Okari alisema, Cinderella, I don't need to give you joke.
Sasa hapa alikuwa beneficiary, alipata 5K.
Yeah, hata Okari alikuwa ameshaniambia Cinderella, if I want to give you money, I will not ati be giving you money ati kwa sababu wewe ni my best tapper. So wachia mwingine. I was like, it's okay. Mimi nikashangaa huyu demu amepanda wakiwa na ule mwingine. I don't want to mention her because hajai nikosea, but I'm pissed off. Unaelewa? Because really, I, really, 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 Shali, really, Aki, I'm not entitled, but don't, people should not feel bad. Really. Two people on this platform have given me M-Pesa 300,000 plus. Gatwiri gave me 400,000 plus. Her Majesty gave me 300,000 plus. On my own, to show gratitude, I can leave 2,000 for somebody else. It was even what I wanted to do. Na ndio unaona Shali na mimi na hii mdomo yangu na matusi. Hiyo siku nilikimya and I dropped. I really felt bad because I swear to God, na mbele ya umbi yangu mi na mtoto mmoja kwa hii dunia. I was going to say hiyo 2000 wacha nichague mtu kwa comment apewe ama watu wanne. I was not going to take it. But these ladies walikuja juu ni ile like you've been given enough. You've been given enough. No, it's not that issue. The issue is, why does luck always fall on Cinderella? Yani Cinderella tu. Sasa yeye Cinderella apewe Lexus, apewe kitanda, apewe wine and spirit, arudi apewe sijui nini, alafu sasa tena apewe 2000.
I leave.
No, wacha tupande tutetee watu wengine. It was malice. And alikuja kuwekelea Ayola. No, Ayola told you nothing that warrants you to hate me. Na hata kama Shali Ayola alimwambia vitu mbaya zenye zinafanya anichukie, why didn't she ever come to me aniulize kama the truth? If at all even kuna vile alikuwa labda aja anaona Ayola ni mbaya. Tukirudi kwa kesi ya Majesty, oh my God, I will not talk much, but nimemsikia hapa akisema ati Her Majesty will pick her over me. Unataka niamshe Her Majesty saizi? Nimuite hapa akupick over me. That is what you want because I'm with Her Majesty. Her Majesty atakupick over me. Wewe una joke wewe. Wewe una joke. And Shali, let me use this opportunity to tell you what happens with this lady. Nimemuona sana. Na mimi sitamsengenya. I'll say it right here. Huyu msichana anaingianga kwa platform za mazobuzobu. Akifika hapo ako na account, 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 account. Unaelewa? Akikuja apande kwa guest yako, anajifanya ana concentrate na topic ya siku, alafu atafungua mic, observe it, hata kama umemobserve sema kwa comment section. Atafungua mic aseme, Team Tappers, hebu nione watu wametap tap leo tutapatiana unga. That is a way kuchukua pesa kutoka kwa wewe. Alafu manifesto yake ajifanye, mimi nataka kura zenyu, nataka support zenyu kwa sababu mimi huwa natetea Team Tappers na single mothers. It is a game she does. That is why, na unajua anasema anataja Majesty, wewe usitaje Majesty wewe. Unaona kuna siku ingine Shali mpaka wakajifanya wanaimba wimbo ya Kisudanisi. I was laughing. I will not sengenya. Mpaka wakajifanya, yeah, mpaka walikuwa wana translate Kisudanese, hao ndio wanatutranslatea Kisudanese.
Ama sisi ni Msudanese kwani?
Like for real. Alafu hiyo siku mimi
Judge, kunywa maji kidogo nikuimbie wimbo. Ayo, ayola, yeah, twende nalo. Haya, endelea.
hiyo siku Mwanhera, there was something that happened. I will not talk because the Majesty has not told me to talk about it, yeah? But there was something that happened that yeah, that concerned not them on the platform, but me and Ayola and Her Majesty, okay?
Respect.
So it made Her Majesty to feel, hapo ndo tulikuwa na hiyo issue already off social media. It made Her Majesty to start crying. Akiniambia kwa simu, I always help people. I'm not buying love. I'm sharing the little I have. I just show people love, but wananirudishia vibaya. Nikamwambia, Her Majesty, maybe when it comes to TikTok, because you cannot, because if you're crying about the real friends in your life, it is different from you crying about the TikTok friends. In this TikTok kuna unafiki. So don't let this hurt you.
Check if in your life personal friends have done this to you, then have peace of mind, wache kulia. That was what I was telling her. Nikamwambia, and if you want me to even prove you further, ebu ukifungua platform, because mimi kuna game niliona, ukifungua platform, me I have noticed people come, unatuma wakati wanaona money gun zinaanguka. Wakisha receive coins and no more is coming, whether you want to play your Sudanese songs, whether you want to play your gossip songs, they don't, very few
Hey, ati hapa sasa tuna zoom Cinderella.
and I know the loyal people. You understand? So nikamwambia, let us do loyalty test.
Wa, kweli content imeisha TikTok.
People are coming on your platform, don't give out the coins. Tuone nani ata wewe mpaka kesho itafunga hiyo live. I'm telling you the truth. People like KE came, regardless of coins. People like Babu came, regardless of coins. People like Heidi, they still tap tap, regardless.
Content orumo jowadu.
Everybody.
Content kwisha, content kalas. Tumefika mali tuna zoom Cinderella. Guys, hii afadhali hata tuhesabu manywele zetu ziko kwa kichwa.
This lady came and that was the night.
We are in a bad place.
Unaona night alitoka hapo, kunakuwa na kitu kinapatikana, akafika akaenda kwa platform ya Jaboma, akaenda na hiyo manipulation tactic, akatumiwa lion,
Ya kwanza Chaboma ni ex kwa Liliana. Sasa niseme kweli,
akachange jina yake. Unaona, that's why nimemtukana nayo. Akati alitoka hapo juu ya Matthews akuwa anapatiana coin, alichange jina yake kwa ni Jaden wa sijui achunge.
Hadi unaongea?
Nilikuwa nasema
Unaona?
Ulikuwa unaniita?
tumefika mahali tuna zoom Cinderella, tuko pabaya basi. Tuko kwa kipindi cha lala salama, tuko pabaya guys. Eh? Eh. Sasa hata kusema kweli hizo vitu anasema guys, ni nini anasema? Yeah. Aki sio kwa ubaya. What has she said so far? Yenye mmetoka naye hapo. What is there?
Alafu by the way hata viewers wenye wanapewa hiyo story ni hawafiki hata 100.
Mimi nakwambia hii platform
Hata mi sina akili poa guys.
kuna vile lazima tuanze kujichunga. Tunafaa kuchunga akili zetu. We are going to consume dangerous harmful material. Tusipokuwa careful.
We Simba Jike amekuwa pia mkali pande ileo TikTok ni kimbikimbi.
Amekuwa mkali anasema nini? Umesema leo ni kubaya TikTok.
Because ati wako na hiyo mboro kubwa. Ati they think pia hatuna mboro. Unataka nikuchukue mboro yenye niko nazo?
Haya.
Fucking dare me.
Huko ni vita ya
Niko na mizizi. Alafu nirudi mie na magari zenye wanaendesha na manyumba zenye wanakaa.
Utamsikia ama tu Zoom Simba Jike.
hey.
Eh, si ndio huyo?
Acha nikwambie kitu moja Kenya muelewi. Roho ikipenda imependa, lakini kupenda sasa kutengeneza nini?
We we
My friend, tunatombwa tena tunatombwa vizuri.
Ah.
sasa hizi ni gani tena?
Unaniona? Guys, unaniona?
Hey.
Ah, ah.
Unaniona?
Hii sasa ndo mnataka
Hey.
Naambia kama mimi ni mrembo, mimi si mrembo.
ati amekosana na King.
Wamekosana tena na King.
Kama mimi ni mrembo na mimi si mrembo.
Again.
We! Letea maujaluo yenyu hapa ya matakataka. Nitaingia mpaka hiyo kabila. Nimesema. Nitaingia mpaka hiyo kabila nimesema. Halo? Hebu nitabie halo. Hivi ndio Musau. Sasa leo mmeniona. Screenshot.
Kwani alikuanga sundo ama?
Tap tap and share the live. Ati alafu wanapojifungulisha kwa live ati kwa sababu ati wanadhani kwa sababu sisi ni majuza, ati sisi tunajua hivyo ndio wanatuitanga hao matakataka. Na sasa hivi ukapata watu kama hao hata
Uh-uh.
Ashakubali yeye ni ajuza.
round tatu hawezi enda ama ghasia.
Guys, what's going on on the platform today?
Moja wajui kukula vizuri. We!
Leo inakaa platform haiko salama.
Bolo, nimekwambia Kilimasa, umeacha nikadisrespectiwa huko.
We we
Wacha kolo kulipia hiyo na kulipia hizo zingine.
haya Temis.
Nimesema wacha kulipia na
Weekend imeanza Thursday.
Jennifer alafu nirudi niingie kwa Kolo. Sitatoka kwa Jennifer niingie kwa Kolo. I won't do that shit. I will not do that shit. I will not. I respect you so much, King. But let me tell you, do not take my respect for granted. And don't think because I'm black that I'm stupid, because I'm not. You're the one who's gonna be stupid. Because if anything, I'm more exposed than you. If anything, I've traveled more than you. If anything, I have more money. If anything, I have seen it more than you. So do not ever think that you can ever intimidate me or ever think ati juu 10,000. Yo! 10,000 nini? Guys, screenshot mweke huko hivyo. Leo ninataka mtaniweka na hivyo hivyo na hiyo tumbo yangu.
What's going on?
Sia. Who is Kolo? Kolo Mero.
This is sad.
Umejenga Simba sahi jana. Jana unaona umefika. My friend, some of us, it's just that we don't talk and we're humble. Wewe hata ukunywi pombe, kiburi imekujaza, imekujaza baby. Hiyo mizizi bila akili hakuna mahali itakulete, hakuna mahali itakupeleka, my brother. And that is a fact that I'm telling you. Mimi sina roho kwa Jennifer ati alafu nikutane alafu nikuje kwako wewe takataka kologa sia hii. And address me umbwa wewe. Nimesema wewe ni umbwa. Because I have respected you, I have given you all the respect, but you do not deserve my respect. Hello? Kwa sababu umenunua ka 65 inch TV jana. Look at this fool. Bro, you are a fool. You are a FOOL double capital letter in caps and captions, a fool. Hello? Hello? Nimekuambia. Nimekuambia wewe. Kolo ghasia hii. Sasa enda hiyo pesa tungetoa na Basic. I don't care about Basic. I don't care about Pretty Woman. This is me, my own. Mtajua mimi naitangwa Simba la jike ghasia hizi. Matakataka. Who the hell do you think you are? Who the hell? I don't care if you're 20. I don't care if you're 19. Grow some brains and catch some big balls. Hata ukiwa na hiyo mboro na una akili, my friend is not a real go. Ati juu umeanza kujenga jenga sahii huku kijiji juzi, unaona ukinya na wewe Best TV endelea kukaka hapo kukaliwa, kukosa kurespektiwa, hadi tumekosa kutoa pesa.
Ati King Master ako kwa restaurant na King Master. What do you mean?
Imagine hii ghasia takataka ya mwanaume ati imekuja. Imagine tumeshinda bora kila Kimasta na marafiki zake. Kila mtu aliniambia, babe, sina kitu. Nikamwambia, babe, sitoi do. Sitoi pesa.
Oh, stress ya credit card.
Sitoi. Ka sitoi, sitoi. Yeah. Nilimwambia until I deal with my family, that's when I'm removing money. Until my family is back in Kenya. And my word is my word for it.
Haya, mpaka Kolo anamkula.
Ati alafu wanakoroga hapo Kijaluo. Unadhani Kijaluo ni Greek? Tafuta wamama wengine. I don't care. I don't care. I do not care. Thanks mtu mwenye amenitolea nani? Magda Zero. Hi Magda. Ati hawa watu. Ati imagine mpaka anajitolea. Magda unajua anasikizana na kamera. Najitolea mpaka nakuja alafu ghasia burukenge ya mwanaume kichwa kama basi za kuenda Trans Nzoia. Kichwa kubwa kama malaini. That guy, I used to respect him. You are a non-starter to me. A non-starter. Non-starter. Yeah.
Really? Nini imehappen?
Whatever you start to idiot.
What happened?
See, he is those is niyo magrupu yao matakataka magasia. Aendo patiwe nao huko. Muongee makijaluo yenyu. Ghasia.
Can move on. I hate happened? I hate. Sitatoka kwa vita ya Jennifer ati niingie na vita na Kolo. What the fuck is wrong with these people? What the fuck?
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.